Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Yanga anaofahamika kwa jina la Zlatko Krmpotić, raia wa Serbia, kwa sasa amekalia kutikavu. Unavyoambiwa kuna baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga hawapendezwi na matokeo ambayo klabu Sport Yanga wanayapata uwanjani. Fahamike tumeshuhudia Yanga wameshaweza kucheza michezo mitatu ya ligi kuu nchini Tanzania. Wameweza kucheza na timu ya Mbeya City na kuweza kushinda bao moja. Pia tumewashuhudia wameweza kucheza na timu ya Kagera Sugar na kupata bao moja. Kwa upande mwingine tuliwashuhudia wakicheza na Tanzania Prisons na kutoa nao goli 1-1, kwa hiyo ilikuwa ni draw. Kwa upande mwingine tumeona klabu ya soka ya Yanga kwa sasa hata wakiwa uwanjani basi mpira wanaocheza sio ule tuliozoea kuona, kwa sababu Yanga ni timu kubwa na mashabiki wengi wa soka wa klabu ya soka ya Yanga wanatarajia kupata matokeo makubwa kwa kikosi cha Yanga. Wengi hawapendezwi na mfumo ambao mwalimu anautumia. Kwa hiyo unapoambiwa watu wengi wameshaanza kutabiri kwamba huenda mwalimu huyo wa soka wa Yanga asitimize miezi miwili na kufukuzwa katika klabu ya soka ya Yanga. Unaambiwa baada ya kuishuhudia game dhidi ya Kagera Sugar ambapo Yanga waliweza kushinda kwa tabu sana na kupata bao moja. Basi unaambiwa moja kati ya wachambuzi wa soka nchini Edo Kumwembe ameweza kuongea maneno fulani hivi na kusema kwamba ameandika hivi: kila mtu anacheza mpira anavyoweza katika kikosi cha Yanga. Kuna kocha hapa akauliza, sina uhakika wachezaji wapo sana, lakini kocha long ball kwa Sarpong tu muda wote. Yani kocha anatumia ule mfumo wa counter attack wa kumpigia mpira mirefu striker wao Sarpong. Akasisitiza na kusema au Tuisila Kisinda akimbize tu. Kwa hiyo kwa sasa Yanga wanachotegemea ni kumuona Kisinda akimbize, akishakisha kimbiza ndipo timu ipate matokeo. Basi akasema kwamba nampa miezi miwili tu kocha huyu wa Yanga. Kwa hiyo tunaona kwa sasa kocha huyu baadhi ya mashabiki na wachambuzi wa soka nchini wameshaanza kumtabiria kwamba huenda akatimuliwa mapema tu katika kikosi cha wana Yanga. Na ifahamike kwa sasa timu hiyo tunaona siku ya tarehe 18 Oktoba watacheza mchezo wa kwanza dhidi ya Simba Sports Club, ambapo Yanga ndio watakuwa wenyeji katika uwanja wa Taifa wakiwakaribisha Yanga. Kwa hiyo tunaona kuelekea katika mchezo huo basi Yanga inabidi wajipange kisawasawa, na mchezo unaofuatia ni dhidi ya Mtibwa Sugar utakaofanyika kule mkoani Morogoro katika uwanja wa Jamhuri. Na tunaona kwa sasa kikosi hakichezi vizuri kama mchambuzi wa soka alivyosema anayefahamika kwa jina la Edo Kumwembe, na kusema kwamba kila mchezaji anacheza anavyojisikia na Yanga anatumia mpira mrefu ambapo mpira hiyo imkutie striker Sarpong ama Kisinda akimbize ndipo Yanga ipate matokeo. Hatuoni muunganiko wa wachezaji hawa wakiufanya muunganiko mzuri ambapo zitapigwa zilaba zipigwe pasi mpaka golini. Kwa sasa wanatumia counter attack na tunaona hata wakishinda washinda ushindi mwembamba. Wameweza kutoa goli moja dhidi ya Kagera Sugar, pia wameweza kushinda goli moja kwa tabu tu dakika 81 dhidi ya Mbeya City. Kwa hiyo tunaona kwa sasa Yanga bado hawajakaa katika mfumo mzuri, na yote hii watu wengi wa soka wakisema kwamba huenda kocha anasababisha kutokana na mfumo wake anaotaka utumike. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako, kocha wa Yanga je, anafanya kazi nzuri ama anazingua? Tudondoshe maoni yako hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.